Kilicho of course kukaa ndani ulivumilia. Unajua sasa hawa unawaambia sisi tulijionea.
Na wakatuambia tusiongee, lakini tuendelee.
Yaani kilichonisumbua zaidi ya yote kukaa kwako ndani ni haka karumu ulikaa. Unajua kulikuwa na harufu za mikojo za urino.
Na ya choo.
Hiyo ndio ilinisumbua zaidi, ya kwamba hata kama ni karumu kake, na unajua huko hata kama kuna dirisha, dirisha imewekwa juu, huwezi ona nje. Kulikuwa na harufu za mkojo 24/7. Alafu wakaruhusu tukuletee dawa ya kupiga mosquito.
Ya kupaka na ile ya kuchoma.
Sasa hii ni huku kwa pili, kule tulianzia wamalizie na hiyo.
Ile kule tulianzia. Hii floor ni nzuri. Hakuna blanketi, hakuna sheet, hakuna chochote. Vile ulivyo hivyo, wewe lala popote pale. Ukisikia hiyo baridi lisokee, kama usikii ni sawa. Kama na unajua mimi ni mwembamba, heri mtu ambaye ako na mattress. Ukilala na upande huu unaumwa na huku, ukilala na upande huu unaumwa na huku. Alafu wanakuja huwa wanaangalia, wanakuangalia karibu mara 6 kwa usiku ngapi, na lazima uamuke. Saa zile unaenda kushikwa na usingizi, mlango inapigwa na sauti. Lakini nashukuru Mungu, nimetoka huko pamoja na hayo yote, hakuna ugonjwa hata moja ulinishika. In fact, nilienda nikiumwa na meno, nimetoka nikiwa nimepona kabisa. Huyu Yesu ukitaka kumuona ufikishwe mahali ndio utamuona. Sasa huko kulikuwa hivyo.
Unajibu maombi,
Unajibu maombi,
unajibu maombi.
Kuabudu Bwana.
Nafikiria tutakuruhusu labda uende ukapumzike kwa sababu ya kesho, lakini hawa watu ni vile tu na wa encourage ya kwamba kulikuwa kuvumilia, but hey.
Wajua babangu yeye alikuja mpaka huko, na siku ya kutoka ni mwanaume ameona mengi, lakini wakati tulikuwa tunatoka hakujua analia siku ya kufunguliwa. Pastor Andrew ndiye alikuja akamshtua akamwambia, uko na machozi yote mpaka kwa koti lako mpaka kwa longi. Akiangalia na okay, ni machozi na zimepita kwa glasses. Pastor Andrew pia amesahau kwamba yeye pia analia. Mke wangu siku moja alilia mpaka akasema hatoki, analala hapo. Ndiposa nikamwambia, ninawaambia ukweli, siku hizo zote 7 hakuna siku asubuhi mpaka jioni nilimkosa huyu mzee. Wakati tulichoka na mke wangu akachoka, yeye ndiye alibakia baba na mama wa kutubembeleza. Akahakikisha ameenda mpaka ndani ya cell kwa chumba changu, room number 1. Akatoa viatu vyake hapo, akapiga magoti yake hapo pachafu. Kaambia Mungu, hapa ndio mtoto wangu analala.
Kesho unitolee mtoto wangu. Nilitoka. Hakuna mtu wa umri wake kiroho alikanyaga hapo. Hakuna. Niko na mengi ya kuongea kuhusu Bishop. Hakuna mtu wa umri wake kiroho alikanyaga hapo. Na hakuna mtu aliyeniona. Yeye angeomba ruhusa anione. Alikuwa akiniongelesha na niangalia macho tu hivi. Akaniambia sitawahi rudi Maximum kuhubiri hadi utoke hapa. Siku moja nikamwambia, baba, hizi siku ni nyingi, rudi. Akacheka tu akaniambia, tutarudi na wewe. Si tuko na yeye?
We mwenyewe unajua shida kubwa ilikuwa tunapambana na hili leo.
Tunapambana na hili leo, na walisema tusiongee, lakini tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuona mtu anaziba maji pale na nyingine imechipuka pale, na unaziba pale na nyingine imechipuka pale, na unaziba pale na nyingine imechipuka pale? Ilikuwa hivyo. Lakini kama umezaliwa, nenda uangalie kama umezaliwa kweli. Na usije ukapendwa wakati mambo ni mazuri. Ukitaka kujua kama uko na wazazi, ufike mwisho. Hata wale wakupendao wanaweza kuchoka. Lakini baba anayejua uchungu na mama anayejua uchungu. Sitaongea kuhusu mamangu sababu yeye alikasirika zaidi. Yeye alikasirika, baba anajua. Alikasirika mpaka saa zingine alikuwa haongei. Ukimwangalia anakuangalia hivi, anatokwa na machozi, anaangalia chini. Siku moja aliketi na sisi, hakuongea mpaka tukamaliza mkutano. Na dada akamuuliza, una kitu naweza kusema? Akainua kichwa na akaangalia chini. So yule mtu ambaye alikuwa anawezana na kujua kutunza nyumba yake upande wa mama na upande wa watoto ni yeye. Ndio maana nimekwambia siku moja nitawaambia historia ya Bishop Pius Muiru as a father. Siku moja nitawaambia.
Nikikuruhusu.
Ha?
Nikiwa nimekuruhusu au hata bila ruhusa.
Naamini nitasubiri uniruhusu, usiponiruhusu tutaiba. Sababu ninaamini sote tunatamani kujua wewe ni nani. Kuna wengine umetuzaa na hatukujui. Si ni kweli? Lakini siwa mnaniona hapa na mara nyingi mnaniona na yeye kwa crusade. Ukweli 90% hamumjui. Bishop, saa zile uko sawa hautamuona sana. Ingia kwa shida utamuona kwa sana. Saa zile uko sawa anaweza kumaliza hata mwezi hakupigii simu. Lakini ukiguzwa ataanza kupiga simu, hata usipochukua atapiga. Na atakwambia hii kitu inatoka hapa na inaenda huku. Na hakuna kitu alichoniambia ambacho hakikutimia. Ukweli unaweza ukafanikiwa hata kupigia simu, na unaweza kumpigia simu na asichukue, lakini